Lako la pekee, jina lako kubwa takatifu limetukuka katika mataifa yote. Heshima ni zako, utukufu ni wako. Oh, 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 oh. Ninapenda nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana. Nikujue, nikubariki, nikuinamie, nikuhimidi, nikuinue, nikusifie. Ninapenda nikuabudu Bwana. Ninapenda nikuabudu Bwana. Wewe ni mwema, wewe ni mwamba, wewe ni Mungu, wewe ni mkuu, maji ya hai. Kuja nikaanza kwa kusema kwamba tunaingia kwenye vita tusiyojua. Mwaka ni mrefu sana, miezi 12 ni mingi, na matukio mengi hutendeka, yako mengi yanaendelea, mengi hutendeka, mengi hutokea mpaka mwaka uje uishe. Tukisema chukua diary andika, utaandika mambo mengi sana ambayo mwaka jana wakati unaanza Januari haukujua kama yatatendeka yalivyotendeka. Amen.
Amen.
Ni hekima ya Mungu na ni busara ya Mungu ya kwamba Mkristo anaweza akachukua hatua ya kuomba. Kuomba kuna maanisha tunamtegemea Mungu. Amen.
Amen.
Mtu anayeomba anamtegemea Mungu. Mtu anayeomba anategemea. Hata yule anayeomba mzazi wake, maana yake anamtegemea mzazi wake. Hata yule ambaye anaomba anachokiomba ni kwamba anakitegemea hicho, ndio maana anakiomba. Sasa sisi tunamtegemea Mungu aliyetuumba, ndiposa tunakusanyika kumuomba. Amen. Tutasogea mbele kutoka pale tumeanza jana. Tutakuwa na maombi kama tutakuwa na, sio niseme maombi wherever, maombi tutakuwa na hatua 4 za maombi siku ya leo. Nitaomba tusome kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 12. Aliye na maiki anaweza kasoma. Juu mimi nina maiki, sauti yangu ni kubwa na yake sikika kwa ukubwa, basi kila mtu anasikia.
Ayubu 38:12.
Karibu.
12 nasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Umeiamuru asubuhi? Hivi umeshaiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Umeyajulisha mapambazuko yakae mahali pake? Ni swali. Amen.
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 Amina.
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeamuru asubuhi yako kwamba asubuhi kaa hivi, asubuhi kaa pale, weka pale, weka pale, kaa pale, kaa pale, ili jambo likae hivi na hivi. Je, umeiamuru asubuhi? Umeiagiza? Umeiagiza asubuhi ili iweze kukaa mahali pake? Kwa sababu usipoagiza yuko hata ulimwengu wa roho utaagiza. Maisha ya mwanadamu ya roho ni halisi zaidi kuliko ya mwili. Ulimwengu wa roho ndio unaoamua maisha haya ya mwili. Amen.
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 Amina.
Ndio maana hata katika vita vya kiroho, kama umefanya vita katika roho ukashinda, uwe na hakika hiyo vita ikitokea mwilini unaiweza. Kama katika roho ulishinda, enda kwenye maombi, omba, omba, omba mpaka uone Bwana umeuona ushindi katika roho.
Pale ndipo utashinda katika mwili. Lakini shetani akija katika roho akikuweza, maana yake ana nguvu kuliko wewe. Amen.
Amen.
Huo ndio ukweli kwamba ana nguvu kuliko wewe, na akikushinda katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndio ulimwengu unaoamua nini kitokee kwenye maisha haya, nini kitokee kwenye macho ya damu na nyama. Ukikushinda ule ulimwengu, basi kwenye ulimwengu wa damu na nyama uwe na hakika utashindwa. Hata kama utajaribu kung'ang'ana na kupambanaje, kama kule ulishindwa, hapa utashindwa. Ulimwengu ule ndo unaoamua hali iweje. Kwa hiyo tutembeeje mwaka 2025? Kitakuwa nini, nini kiwe, nini kisiwe, inategemea na mamlaka itakayoshinda katika roho. Vita vyetu tuko kwenye malango ya mwaka, tunapambania hapa.
Amen.
Tukipambana kwenye malango ya mwaka, anayeshinda ndiye anayetawala. Ni ya kanuni ya kiroho.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Yule aliyekushinda ndiye anayekutawala. Ulimwengu wa roho wa kishetani ukishinda, maana yake ndio unaokuwa boss ndani ya maisha ya muamini. Mwaka wote utatembea kama walivyo, kama ambavyo wameagiza iwe, itakuwa hivi, itakuwa hivi, hakuna kitu utabadilisha. Lakini tukishinda vita hapa kwenye mapambazuko, hapa kwenye malango ya mwaka, tukashinda, tukachukua bendera ikawa mikononi mwetu, basi sisi tutakuwa ni mabosi. Amen.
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 Amina.
Amen. Na sisi uwezo wa kushinda tunao, nguvu za kushinda tunazo, na nia ya kushinda tunayo, kwa sababu vita vyetu si vyetu, bali vita ni ya Bwana. Amen.
Amina.
Yuko Mungu atupiganiaye mapigano yetu. Wakati wametokea wafalme wa Ashuru kufanya vita na watu wa Yuda, aliinuka Hezekia mfalme wa Yuda alipopokea barua ya kwamba wafalme wa Ashuru ameinuka, akaandika barua mbaya tena akasema kwamba waambie watu wa Yuda na mfalme wao Hezekia anayewadanganya ya kwamba wamtumainie Mungu wa mbinguni, wasiogope miungu ya sisi wa Ashuru. Waambie watakunywa mkojo wao, watatoa mkojo wao na watakunywa. Biblia imeandika hivi hivi, sio mimi. Watatoa mkojo wao na watakunywa, halafu watatoa na vinyesi watakunywa. Akawa ametoa maneno ya kuwatisha. Hezekia akawaambia watu, msimjibu neno, msimjibu mjumbe wa Ashuru maneno yoyote. Akageukia kaenda kwa Bwana akasema kwamba enyi Israeli, sikieni maneno ya Bwana. Ni kweli kwa mfalme wa Ashuru uko mkono wanautumainia, lakini na kwetu sisi watu wa Yuda uko mkono wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ya kwamba kwao uko mkono wa mwanadamu. Iko wafalme wengi wamejikusanya, ni mataifa, ni nini zilikusanya, ni falme. Kwao kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu sisi watu wa Yuda uko mkono wa Bwana. Na kwa kuwa uko mkono wa Bwana, Bwana ndiye atupiganiaye mapigano yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunaweza kusoma, tunaanza. Hebu sikiliza hii habari. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32. Tutaanza ule mstari wa kwanza. Maneno haya yainue moyo wako, uone uweza na nguvu za Mungu, Mungu akiwa na mwanadamu katika mapigano yake. Na mwanadamu akiamua kumtumainia Mungu, Mungu anayemtumainia ana uwezo wa kumwokoa kwa kiwango gani? Karibu msomaji, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 32.
Mambo ya Nyakati wa Pili 32 nitasoma. Ikawa baada ya mambo hayo na uaminifu huo, Senakeribu mfalme wa Ashuru akaja akaingia katika Yuda, akafanya malango juu ya miji, akafanya
Ehe. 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 Marago. Endelea mtumishi.
malago juu ya miji yenye maboma,
Ehe. Akadhania.
akadhania kwamba ataipata iwe yake. Basi Hezekia alipoona ya kuwa Senakeribu amekuja na kuazimia kupigana na Yerusalemu, akafanya shauri na wakuu wake na mashujaa wake kuzuia maji ya chemchemi zilizokuwa nje ya mji, nao wakamsaidia. Wakakusanyika watu wengi, wakazizuia chemchemi zote za kijito kilichopita kati ya nchi, wakisema, kwa nini wakifika wafalme wa Ashuru waone maji mengi?
Akapiga moyo konde, akaujenga ukuta wote uliobomoka, akauinua sawasawa na minara na ukuta wa pili nje, akaongeza.
Wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mikononi mwa wote akawaongoza pande zote. Makofi kwa Yesu kwa maneno yake. Haleluya, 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 haleluya. Nimesema tunaingia kwenye mwaka tusioujua, kwenye vita tusiyoijua, kwenye mazingira tusiyoyajua. Sote ni wageni. Yatakayotendeka huko kuanzia moja mpaka mwisho wa mwaka, anayejua ni Bwana. Sasa wenzetu hapa watu wa Yuda, wakati ameinuka mfalme wa Ashuru, anawanena maneno ya kuwatukana, fedhea, akimtukana na Mungu, akiwaogopesha na kuwatisha. Tena wakapiga mpaka ukunga kuwalilia ili kuwawekea hofu ndani yao, akiwaambia kwamba kama miungu mingine ilifeli kuwaokoa, sembuse Mungu wenu, akidhani Mungu wa Israeli ni kama miungu ya bahari. Senakeribu alidhani Mungu wa Israeli ni kama Mungu wa jua. Alidhani ni kama ile miungu ya Misri. Alidhani ni kama ile miungu vinyago wanavyotengeneza wanadamu. Alidhani nafanana kile kinyago chake ameweka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuelewa Mungu anayemsema. Mungu alichofanya akatuma malaika mmoja, sio kundi la malaika. Akasema kamwonyeshe Senakeribu kwamba mimi si kibuyu. Mimi sio kazi ya mikono ya mwanadamu.
Amen. Amen.
Mimi sio kama ile miungu ya jua.
Amen.
Nenda kamwonyeshe Senakeribu ya kwamba mimi siko miongoni mwao.
Amen. Amen. Yes.
Nenda kamwonyeshe kwamba mimi ndio niliyemuumba.
Amen.
Hata ile pumzi anavuta ni yangu.
Amen. Amen.
Hata ule utawala atawala nimemwacha tu atawale watu wangu.
Amen. Amen.
Mimi ndiye Bwana. Kwa asubuhi kuna kucha, wakashangaa mashujaa wote.
Hallelujah. Amen. Mm.
Nani aliyewaua? Israeli wamejikatia nyumbani kwao, hawajashika bunduki, hakuna aliyetoka.
Amen. Mm.
Na miji ya zamani ilikuwa ina maboma, kwa hakika wanafunga lango la mji.
Mm. Mm. Mm.
Israeli hawajatoka, lakini askari wamekufa nje huko wote.
Mm. Amen.
Mfalme wa Ashuru alipoona, kumbe ndivyo ilivyo, anasema akajirudia nyumbani kwake Ashuru, anasikia haya ya uso.
Mm. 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 Haya uso.
Mtu uliyemtukana kwamba Hezekia anawadanganya, eti mnamwita Mungu wa mbinguni, hata waokoa na miungu yenu, eti mnaomba Mungu wa mbinguni hata wasaidia.
One.
Anarudi na haya ya uso. Alipofika nyumbani kwake akasema, wacha nipite madhabahuni nikamuulize Mungu imekuwaje?
Mm.
Makamanda wote wamekufa, imekuwaje? Akaulize miungu yake.
Mm.
Alipofika kwa miungu yake, wale waliotoka kwenye viuno vyake Bwana akawainua, akainuka na upanga, wakamfuata madhabahuni.
Mm. Mm.
Sijui alikuwa ameinama, sijui anasujudu, sijui analilia miungu yake, wakamkata mkacha, wakaitoa roho yake.
Mzee huyu. Mm.
Ndivyo Bwana alivyowapatia ushindi Israeli.
Hallelujah. Amen.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Hallelujah. Wewe ni Mungu wa ajabu.
Mungu tunayemwabudu ndiye Mungu atupiganiaye na mapigano yetu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yuko Bwana anaanza safari yetu ya mwaka.
Wewe ni Mungu wa ajabu. Hakuna Mungu kama.
Tunakwenda tutakutana milima gani Bwana anajua, lakini tunajua Yesu akitangulia mbele tunashinda na zaidi ya kushinda.
Hallelujah.
Vita ikitokea tunaiweza kwa kuwa Bwana atapigana ndani yetu. Haleluya. Milima ikitokea Bwana anasema kila milima atafanya iyeyuke kama nta. Yeye anaitwa moto ulao. Bwana asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa mioyo yetu inainuka katika Bwana. Tunaingia mwaka kwa ushujaa, tunaingia mwaka kwa ujasiri, kwa sababu yeye aliyeshinda vita ya Yuda ndiye yule tunayemuomba hata leo, ndiye Mungu wetu tunayemwabudu hata leo. Uweza wake ni ule ule, mamlaka yake ni ile ile, nguvu zake ni zile zile. Naomba tusimame, idadi ya wanaolala inaongezeka. Tusimame, tusimame. Na lazima kulala kwako ni vita vya kiroho. Lazima shetani amekaa pembeni yako, sikubali kabisa. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti.
Makofi.
Nimekuwa.
Nimekuwa mtoto
Makofi kwa Yesu. Oh, kombolewa, kombolewa,
kombolewa, unakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa.
kombolewa. Haleluya, na damu ya kombolewa, kombolewa.
Mimi mwana wake kweli,
Mimi mwana wake, nimekombolewa, Kwenye malango ya mwaka, na hususan pointi zetu tunaombea mwaka, shetani hawezi kukubali uombe, hata kuruhusu usikie, hata kuruhusu moyo wako, sababu ukisikia imani huja kwa kusikia. Kwa kadri unavyosikia utaomba kwa roho, kwa sababu ulichosikia kimeinua imani yako. Amen. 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 Kwa usikubali. Naomba turudie tena Ayubu 38:12. Haraka haraka, Ayubu 38:12. Biblia inaandika, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Je, umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Amen.
Amen.
Je, umeamuru asubuhi? Tunakaribia asubuhi inakuja. Mapambazuko ya mwaka yanakuja. Tarehe wiki ijayo tunaanza mwaka mwingine. Tunafunika kabisa dare za 2024. Tunafunika kabisa 2024 imeenda na mazuri yake na mabaya yake imeenda. Tunaanza mwaka mwingine. Tunaanza kwenye ulingo mwingine wa vita mpaka miezi 12 je ishe. Lakini Biblia inasema, je, umeamuru mapambazuko yakae mahali pake kabla hayajaanza? Tunasimama jioni ya leo kuyaamuru mapambazuko yakae mahali pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini naomba tusome Ayubu 3:9. Ayubu 3:9.
Ayubu 3:9 anasema, nyota za mapambazuko yake na ziwe giza,
Ndio. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza,
na utafute mwanga lakini usiupate.
Na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi. Amen.
Amen.
Amen. Inapotokea mtu wa Mungu hajapata nafasi ya kuwekeza nguvu za Mungu, matamko yake, kwa sababu Biblia inaagiza mtu atamke. Amen. Mamlaka ya kutamka na kuumba vitu, nini kiwe nini kisiwe, Mungu ameiweka kwa mwanadamu. Amen. Amen. Kwa hiyo maana yake mtu wa Mungu asipoinuka katika maombi akatamka yale matamko, nini anataka kiwe, nini hataki, asipotamka na kikaota kwenye malango ya mwaka, shetani atatamka, na uhakika wameshatamka. Anasema kwamba nyota za mapambazuko yake na ziwe giza. Jamani, mahali penye giza hakuna baraka. Mahali penye giza hakuna kufanikiwa. Mahali penye giza hakuna kinachoweza kuzaliwa, kwa sababu panahitaji nuru ili mambo yatokee. Amen. Shetani akisema kwenye mapambazuko ya mwaka ya Wakristo, najua tayari wameshakaa katika mikakati yao, na liwe giza, na wautafute mwanga wasiuone, atafute mwanga fulani fulani asiuone, na atafanya chochote atafanya kisifanikiwe, atoka akitoka arudi mtupu, akienda arudi mtupu, na mengine na mengine na mengine. Asiposimama muamini, kama hukupanda vya kwako, vya adui vitaota. Amen. Amen. Lazima upande uandike vya kwako, vya adui vifutike. Yesu alimwambia Yeremia, nalikuweka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuteketeza. Baada ya hapo usiache uwanja umekaa wazi, unatakiwa na wewe upande vya kwako. Amen. Shetani akitamka na wewe unatamka. Shetani akipanda unabomoa, unaotesha cha kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tutasoma andiko lingine alafu tutainuka katika maombi. Isaya 17:14. Isaya 17:14.
Isaya 17:14.
Ndio.
Anasema, wakati wa jioni tazama kuna hofu,
Wakati wa jioni tazama kuna hofu,
na kabla ya mapambazuko hawako, hilo ndilo fungu lao.
Na kabla ya mapambazuko hawako, maana yake wamekufa, hawako. Jioni walikuwa na hofu, kabla kujapambazuka wakatoeshwa. Ehe.
Anasema, Na hilo ndilo fungu lao watutekao,
Na hilo ndio fungu lao watutekao,
na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu.
na ajali yao wanaotunyang'anya mali zetu. Hili neno ni ahadi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Mtu mmoja anaweza pigia Yesu makofi. Mtu mmoja anaweza pigia Yesu Kristo makofi ya shangwe. Anasema kwamba na wakati wa jioni ndani yao kunakuwa na hofu. Ndani ya jioni, wakati jioni inafika kuna hofu. Sasa hivi kama tuko jioni ya mwaka, tuko jioni, tunasubiria asubuhi kupambazuke, tuseme 2025.
Amen.
Anasema wakati wa jioni kuna hofu, kabla mapambazuko hayajaja wanatoeshwa. Halafu anasema ni nani ambaye ana hofu na anatoeshwa? Anasema Bwana, hili ndilo fungu lao na ajali yao wale wanaotunyang'anya baraka zetu kwenye malango ya mwaka, kwenye mapambazuko.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Hallelujah.
Tutakwenda vipengele vinne vya maombi. Cha kwanza tutatengua laana zote ambazo waovu wamezitupia katika maingilio ama mapambazuko ya mwaka na katika miezi yote ya mwaka.
Amen.
Kwamba nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na atafute mwanga asiuone, apapase wala asiyaone makope ya asubuhi, yaani asubuhi kusifike. Tutatengua laana zote ambazo waovu wamezitupilia katika maingilio ya mwaka au mapambazuko ya mwaka na katika miezi yote ya mwaka. Jambo la pili ambalo tutafanya, tutawasukumia adhabu, hofu. Bwana wapige kwa hofu, awapige kwa mashaka, awapige kwa wasiwasi, wasiwe na amani, kama ilivyoandikwa katika neno lake, kwa muovu hakuna amani. Ni neno la Bwana. Amen, amen. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kuna kitu kinawapata kiko sawa sawa, sijui kama mnakiona, ila kuna kitu kinawapata.
Amen. Amen.
Sikubali kabisa, kataa, kataa, kataa. Amen.
Amen.
Tutawasukumia adhabu, hofu, mashaka, wasiwasi, wasiwe na amani, kama ilivyoandikwa, kwa mwovu hakuna amani. Naomba tusome Isaya 59:19.
Isaya 59:19.
Karibu.
Basi wataliogopa jina la Bwana
Wakaliogope jina la Bwana toka magharibi, waogope utukufu wa Mungu toka mawio ya jua.
toka magharibi, na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
Ehe. Ehe. Ni ahadi ya Bwana. Wote tunawasukumia adhabu na kuambia waliogope jina la Bwana juu ya maisha yangu, juu ya maisha yako, juu ya familia yangu, juu ya kanisa la Bwana. Wakaliasa, wataliogopa jina la Bwana, wataliogopa toka magharibi, watauogopa utukufu wa Mungu unaotoka mashariki. Mawio ya jua, jua linatokeza mashariki, watauogopa utukufu wa Bwana. Kwa nini Bwana atawapiga kwa hofu? Kwa sababu yeye Mungu ndiye atakayeinuka kama mkondo wa mto ufurikao ambao unaendeshwa si kwa chochote bali kwa pumzi ya Bwana.
Ya Bwana. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jambo la tatu ambalo tutaomba, tutatabiri juu ya mwaka 2025.
Amen. Amen.
Tutatumia Isaya 60 kwa siku ya leo. Isaya 60 hatutasoma sasa, tutasoma baadaye tukiomba, lakini tutatabiri, na jambo la mwisho tukimaliza tutampa Mungu tukufu kwa Zaburi 104.
Amen.
Tutakuwa maombi yetu tumemaliza hapo.
Amen.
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 Tunaomba wimbo mzuri wa kumpa Mungu tukufu au biti zuri basi, alafu tunaweza kusimama tafadhali. Baba, ninakuabudu. Baba, nakuabudu Baba. Baba, Na kuachia uombe na kuongoza, alafu ndakuacha uombe. Rudia nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nasimama mbele yako katika ulimwengu wa roho na kwenda kukaa kwenye malango ya mwaka 2025 katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nasimama mbele yako katika ulimwengu wa roho na kwenda kukaa kwenye malango ya mwaka 2025 katika jina la Yesu.
Nimesimama mahali hapa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu.
Nimesimama mahali hapa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa neno la Mungu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu imeandikwa katika Isaya 54 ya kwamba kila ulimi utakaoinuka kutuhukumu ama kunihukumu, nitahukumu kuwa ni mkosa katika jina la Yesu.
Imeandikwa katika Isaya 54 ya kwamba kila ulimi utakaoinuka kutuhukumu ama kunihukumu, nitahukumu kuwa ni mkosa katika jina la Yesu.
Jioni ya leo, kwa neno la Bwana ninatoa hukumu, ninatoa hukumu na kubatilisha laana zote ambazo mjumbe wa kuzimu umeziachilia juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa katika mwaka 2025, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninatengua, ninatengua na kuhukumu ndimi zote za watu waovu, wajumbe wa kuzimu, ninaziteketeza na moto wa Yesu katika jina la Yesu.
Jioni ya leo, kwa neno la Bwana ninatoa hukumu, ninatoa hukumu na kubatilisha laana zote ambazo mjumbe wa kuzimu ameziachilia juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya kanisa katika mwaka 2025. Kwa damu ya Yesu ninatengua, ninatengua na kuhukumu ndimi zote za watu waovu na kuja kuzimu, naziteketeza na moto wa Yesu katika jina la Yesu.
Natengua matamko yao, natengua matamko yao, kila laana zote walizozitupia juu ya maisha yangu kwenye malango ya mwaka, ninazitengua kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
Natengua matamko yao, natengua matamko yao, kila laana zote walizozitupia juu ya maisha yangu kwenye malango ya mwaka, nazitengua kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
Maana imeandikwa katika Zaburi 33 mstari wa ya kwamba yeye ni Mungu anayetengua mashauri ya waovu na kubatilisha makusudi ya mataifa katika jina la Yesu.
Maana imeandikwa katika Zaburi 33 mstari wa 10 ya kwamba yeye ni Mungu anayetengua mashauri ya waovu na kuyabatilisha makusudi ya mataifa katika jina la Yesu.
Laana zote za kichawi, za mapepo, za mashetani, za ulimwengu wa giza zilizoachiliwa ili zinipate mwaka 2025 katika jina la Yesu ninazibatilisha kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
Laana zote za kichawi, za mapepo, za mashetani, za ulimwengu wa giza zilizoachiliwa zinipate katika jina la Yesu. Nazibatilisha kwa neno la Bwana katika jina la Yesu.
Laana zote zinazohusu afya ninazitengua katika jina la Yesu.
Laana zote zinazohusu afya nazitengua katika jina la Yesu.
Ninabatilisha laana za afya, laana za magonjwa, laana za magonjwa zilizoachiliwa kwenye malango ya mwaka na kwenye miezi yote ya mwaka 2025 ninatengua kwa jina la Yesu.
Nazibatilisha laana za afya, laana za magonjwa, laana za magonjwa zilizoachiliwa kwenye malango ya mwaka na kwenye miezi yote ya mwaka 2025 ninatengua kwa jina la Yesu.
Natengua laana za magonjwa, magonjwa ya damu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya ngozi, ninazitengua katika
Natengua laana za magonjwa, magonjwa ya damu, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya ngozi, nazitengua Natengua kwa damu ya Bwana laana kwenye matamko yangu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, natengua kila tamko katika jina la Yesu, natengua kila magonjwa yaliyopangwa 2025, natengua kila laana iliyopangwa 2025, natengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu.
Tengua, tengua, tengua yaliyofanya kazi ndani ya mwanadamu na kabla nguvu inayotoka ndani yako. Ukiomba kuachilia nguvu za Mungu, nguvu ya Mungu itakukomboa, nguvu ya Bwana itakukomboa. Usipotamka shetani ametamka, usipotengua ibilisi ametamka. Tengua magonjwa, tengua, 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 tengua katika jina la Yesu. Tengua mauti, tengua, tengua kushindwa, tengua kufeli, tengua kukwama, tengua, tengua, tengua. Amuru giza liondoke, amuru giza liondoke, niachie mapambazuko, niachie, niachie, kitoke kwenye mapambazuko ya mwaka.
Natengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu.
Giza litoweke, giza litoweke, kila unabii wa mapepo, unabii wa wajumbe wa giza ubatilike kabisa, ubatilike kabisa kwa jina la Yesu aliye hai.
Unabii wa mapepo juu yangu ubatilike kwa jina la Yesu, ubatilike kwa damu ya Yesu, ubatilike kwa damu ya Yesu.
Rakana Masaya mando,
Natengua, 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 natengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu, natengua kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Rekene Mesaya mando robo rapopopopopopopo rikana Masaya mando.
Kila ngome iliyopangwa natengua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatengua kila laana, ninatengua kila mpango uliopangwa kuzimu ili kuharibu maisha yangu 2025. Natengua kila laana, natengua kila laana, natengua kila laana, natengua kila laana, natengua kila laana katika jina la Yesu. Natengua kila laana kwa damu ya Yesu Kristo. Natengua kila laana iliyopangwa 2025, naitengua kwa jina la Yesu, naitengua kwa damu ya Yesu, naitengua kwa damu ya Yesu, naitengua kwa damu ya Yesu. Natengua kila laana, natengua kila laana, natengua kila laana iliyopangwa 2025. Naleka jina la Yesu, naleka damu ya Yesu, naleka damu ya Yesu, naleka damu ya Yesu. Kila mauti iliyopangwa, kila mauti iliyopangwa, kila mauti iliyopangwa, naitengua kwa jina la Yesu, naitengua kwa damu ya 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 Yesu. Kila laana naitengua kwa damu ya Yesu, naitengua kwa damu ya Yesu. Laana zote, laana zote ambazo zimetamkwa 2025 juu ya kanisa la Laana zote
juu ya kanisa la Bwana ninaibatilisha kwa damu ya Yesu. Kila matamko ya kichawi, kila matamko ya Freemason, kila matamko ya Illuminati, kila matamko ya wakuu wa giza waliotamka 2025, 25, natengua hayo matamko, natengua hayo matamko, natengua hayo matamko, natengua, nabatilisha kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti iliyotamkwa naifuta, naitengua, naibatilisha kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa yaliyotamkwa nayabatilisha kwa damu ya Yesu. Huo uovu uliotamkwa, hayo mabaya yaliyotamkwa nayatengua kwa damu ya Yesu, nayatengua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayatakuwa kila uovu uliotamkwa juu ya watoto wa Mungu, juu ya kanisa, juu ya kanisa, juu ya kanisa, 2025 ninatengua huo uovu na ubatilisha kwa damu ya Yesu, na ubatilisha kwa damu ya Yesu. Hautakuwa, hautafanikiwa. Laana zote juu ya wafanya biashara, laana zote juu ya wafanyakazi, laana zote juu ya wakulima, laana zote juu ya wanafunzi, laana zote juu ya taifa, kwa damu ya Yesu ninabatilisha, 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 ninatengua, ninabatilisha, ninatengua, ninabatilisha, ninatengua kila uovu. Ujifunge kinywa, kila uovu unyamaze kimya, kila uovu unyamaze kimya, kila uovu unyamaze kimya. Ninabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mabaya hayatanipata, mabaya hayatanipata kanisa. Kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana naijulisha mapambazuko kwa jina la Yesu. Kila mabaya, kila mabaya kwa damu ya Yesu, kila mabaya yaliyotamkwa juu ya wamama, juu ya wababa, juu ya vijana, juu ya watoto, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunayabatilisha, tunayatengua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kwenye ufalme wa ardhi, kwenye ufalme wa maji, mahali popote, zikafutike, zikaharibiwe, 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 hizo laana zikafutike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mauti ninafuta uharibifu, ninafuta. Hautakuwa juu ya madhabahu, hautakuwa juu ya kanisa. Kila matamko ulimwengu wa giza, kila matamko ulimwengu wa roho juu ya madhabahu, juu ya watoto wa Mungu, tunatengua jioni ya leo, tunabatilisha, tunabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafuta hiyo laana, nafuta hizo laana, laana ya ardhi, laana ya ardhi, laana ya ardhi, naifuta, naibatilisha kwa damu ya Yesu Kristo. Laana za kijiji, laana za kijiji, kwa damu ya Yesu Kristo ninafuta laana za kabila, laana ya makabila, kwa damu ya Yesu ibatilike kwa damu ya Yesu Kristo.
Haitakuwa, haitafanikiwa, maana imeandikwa, Bwana hutengua mashauri ya waovu, Bwana hubatilisha mashauri ya mataifa. Huo uovu hautakuwa, hautakuwa, hautakuwa.
Na kwa jina la Yesu Kristo, hiyo laana ikaharibiwe, hiyo laana ikaharibiwe. Naitengua kwa damu ya Yesu, naitengua kwa damu ya Yesu, inaitengua kwa damu ya Yesu, naitengua kwa damu ya Yesu, naharibu kabisa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu.
2025, 2025 tunabatilisha kwa damu ya Yesu ni watoto wa Mungu. Mauti iliyopangwa, iliyoandikwa, tunaibatilisha. Kila uharibifu, kila uharibifu juu ya madhabahu ninautengua.
Haya maneno yote yaliyotamkwa juu yangu yafutike sasa, yakaharibiwa sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila uharibifu juu ya kanisa ninautengua. Kila uharibifu juu ya wachungaji, kila uharibifu juu ya wazee, kila uharibifu juu ya mashemase naubatilisha, juu ya washirika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafuta haya maneno yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta kila upande, nafuta kaskazini, nafuta kusini, nafuta mashariki, nafuta magharibi, pande zote nabadilisha damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, kufuta hizo laana, kufuta laana za wachawi, kufuta laana za waganga, kufuta laana za mapepo, kufuta laana za mizimu, kufuta laana za ukoo.
Giza liondoke, giza liondoke, uovu uondoke, baya ondoke, laana ziondoke kwa damu ya Yesu. Juu ya taifa la Tanzania, juu ya kanisa la Tanzania, tunatengua mabaya, tunatengua uovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Natengua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Kila uovu wote waliopanda juu yangu na uharibu katika jina la Yesu, na uharibu katika jina la Yesu. Asante Baba.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Inua mkono wako, inua mkono wako, sikiliza tuombe. Rudia tena nyuma yangu, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nasimama mbele yako kwa mamlaka ulionipa. Imeandikwa, umenipa ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
Imeandikwa, umenipa ufunguo wa ufalme wa mbinguni.
Jambo lolote nitakaloamuru lifungwe duniani na mbinguni linafungwa.
Jambo lolote utakaloamuru lifungwe duniani na mbinguni litafungwa.
Nitakaloamuru liharibiwe duniani na mbinguni linaharibiwa.
Utakaloamuru liharibiwe duniani na mbinguni limeharibiwa.
Kwa damu ya Yesu na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ninatembea mpaka kwenye malango ya mwaka 2025.
Kwa damu ya Yesu na kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ninatembea kwenye malango ya mwaka 2025.
Naingia malango yake, malango katika Roho, katika jina la Yesu.
Naingia malango yake, malango katika Roho, katika jina la Yesu.
Kila giza lililoachiliwa kwenye malango ya mwaka, katika jina la Yesu, sikia e giza, sikia e giza, ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu, katika jina la Yesu, ondoka mbele yangu na kukemea giza na kufukuza giza kwa damu ya Yesu.
Kila giza lililoachiliwa kwenye malango ya mwaka, katika jina la Yesu. Sikia giza, sikia giza, ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu, ondoka mbele yangu, katika jina la Yesu. Ondoka mbele yangu, na kukemea giza na kufukuza giza kwa damu ya Yesu.
E Bwana, nasimama mbele yako kwa damu ya Yesu, nikiwa hapa kwenye malango ya mwaka 2025, ninaamuru kila mitego ambayo shetani amenitegea ya kwamba itaninasa na kunipotosha mbele za Bwana, katika jina la Yesu, mitego yote iharibike, iharibike kwa jina la Yesu.
E Bwana, nasimama mbele yako kwa damu ya Yesu, ukiwa hapa kwenye malango ya mwaka 2025, ninaamuru kila mitego ambayo shetani amenitegea ya kwamba itaninasa na kunipotosha mbele za Bwana, katika jina la Yesu, mitego yote iharibike, iharibike kwa jina la Yesu.
Mapepo yote yaliyopewa agizo kunifuatilia na kufanya vita toka kwenye malango mpaka mwisho wa mwaka 2025, katika jina la Yesu, mapepo wote ninawahukumu, ninawahukumu kuteketea na moto wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mapepo yote yaliyopewa agizo kunifuatilia kufanya vita toka kwenye malango ya mwisho wa mwaka 2025, katika jina la Yesu, mapepo wote ninawahukumu, ninawahukumu kuteketea na moto wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mikakati yote ya mfalme wa shetani juu ya maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, natamka ya kwamba haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa katika jina la Yesu.
Mikakati yote ya mfalme wa shetani juu ya maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, natamka ya kwamba haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa katika jina la Yesu.
Kila vita kwenye malango ya mwaka, kila vita kwenye malango ya mwaka, katika jina la Yesu ninabeba ushindi, ninabeba ushindi kwenye mwezi wa kwanza, nabeba ushindi mwezi wa pili, nabeba ushindi katika jina la Yesu.
Kila vita kwenye malango ya mwaka katika jina la Yesu, ninabeba ushindi, ninabeba ushindi kwenye mwezi wa kwanza, nabeba ushindi mwezi wa pili, nabeba ushindi katika jina la Yesu.
Vita mwezi wa tatu ninabeba ushindi kwa jina la Yesu.
Mwezi wa tatu, nabeba ushindi kwa jina la Yesu.
Vita mwezi wa nne ninabeba ushindi kwa jina la Yesu.
Vita mwezi wa nne, nabeba ushindi kwa jina la Yesu.
Vita mwezi wa tano ninabeba ushindi kwa jina la Yesu.
Vita mwezi wa tano, nabeba ushindi kwa jina la Yesu.
Vita mwezi wa sita ninabeba ushindi kwa damu ya Yesu.
Vita mwezi wa sita, nabeba ushindi kwa damu ya Yesu.
Vita mwezi wa saba, vita mwezi wa nane ninabeba ushindi kwa damu ya Yesu.
Vita mwezi wa saba, vita mwezi wa nane, ninabeba ushindi kwa damu ya Yesu.
Vita mwezi wa tisa nachukua ushindi kwa damu ya Yesu.
Vita mwezi wa tisa, nachukua ushindi kwa damu ya Yesu.
Vita mwezi wa 10 mimi ni mshindi kwa damu ya Yesu.
Vita mwezi wa 10, mimi ni mshindi kwa damu ya
Vita Juu yangu, juu ya watoto wangu, chomeka kwa jina la Yesu. Juu ya maisha yangu, chomeka kwa jina la Yesu. Juu ya ndugu zangu, chomeka kwa jina la Yesu. Teketea kalenda mabaya, kalenda ya uovu, kalenda ya mauti, kalenda ya machozi, kalenda vita isiyotoka kwa Bwana, vita ya mapepo kuniangusha, nakataa kwa damu ya Yesu. Kila silaha iliyotengenezwa kwa ajili yangu kunitia utumwani, kwa damu ya Yesu ninaichoma. Teketea kwa damu ya Yesu, teketea kila silaha, silaha ya uchawi, teketea kwa damu ya Yesu. Mapepo, madhabahu za kifamilia na mizimu yote, teketea kwa moto wa damu ya Yesu. Lamba na moto, lamba na moto, lamba na moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninakataa kupitia kwenye kipindi kisichotoka kwa Bwana, jaribu ambalo halijaamuliwa na baba yangu kwa lengo la kuikuza imani yangu, ninalikataa, ninalikataa kuwekwa utumwani na mapepo na nguvu za giza na waabudu miungu, ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Wakikutana kwenye vikao vyao, wakinitaja, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwa damu ya Yesu. Wakinitaja kwenye mikutano yao, wakitaja watoto wangu, napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapiga, ninapiga, teketea kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, imeandikwa, jioni pana hofu, na kabla ya mapambazuko wametoweshwa.
Imeandikwa, jioni na hofu, mapambazuko wametoweshwa.
Hilo ni fungu lao wale ambao, hilo ni fungu lao, hilo ni fungu lao wale ambao wananinyang'anya baraka zangu.
Alifungua wale ambao, fungu lao, hilo ni fungu lao wale ambao baraka zangu.
E Bwana Yesu, 2025 umeumba wewe na mimi ni mtoto wako, Ninajua ziko baraka ambazo Baba umeweka kwa ajili ya maisha yangu.
Bwana Yesu, 25 umeumba wewe, mimi ni mtoto wako. Najua ziko baraka ambazo Baba umeweka Kwa ajili ya maisha Nimekataa vilio vya mapepo.
Ndio maana nimekataa vilio vya mapepo, nimekataa, nimekataa, nimekataa juu ya mbingu na mbele za Bwana na juu ya nchi, nimekataa, nimekataa, nakataa kuonewa kwa damu ya Yesu, nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kuonewa.
Nimekataa. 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 Juu ya mbingu na mbele za Bwana na juu ya nchi. Nimekataa. Nimekataa.
Kila uovu mbele yangu ninauchoma na uteketeza na moto wa Yesu. Ninakataa, nimekataa kuonewa na mapepo kwa damu ya Yesu, kuonewa na wachawi kwa damu ya Yesu, kuonewa na watoa kafara, wamwaga damu, waabudu miungu. Nimekataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, wewe umesema watakuwa na hofu, watakuwa na hofu, watatoweshwa. Ni fungu lao na ajali yao ya ghafla, wale wanaoninyang'anya mali zangu katika jina la Yesu, wanaoninyang'anya mali zangu, nasimama kwenye neno lako, kitabu cha Isaya 59:19 imeandikwa, wataliogopa jina la Bwana kutoka magharibi, watauogopa utukufu wa Bwana toka mawio ya jua.
19
Kwa kuwa wewe Bwana, wewe mwenyewe utaondoka kama mkondo wa mto wenye maji mengi unaofurika kinyume chao. Katika jina la Yesu na wapiga kwa hofu, wakawe na hofu, wasiwe na amani, kwa kuwa imeandikwa, kwa mtu mwovu hapatakuwa na amani. Amani ni baraka ya Bwana, amani ni baraka ya Bwana. Kusiweko na amani katika vikao vyao, kwenye mikutano yao, mikutano ya hila, pasiweko na amani katika jina la Yesu. Wanapokusanyana, ninatamka kabisa, waanguke kwa jina la Yesu, waanguke kwa jina la Yesu, waanguke kabisa kwenye mikutano yao, kwenye vikao vyao, waanguke kwa jina
Piga moto ikawe fungu lao, wakawe na wasiwasi, wakawe na mashaka, wakakimbie kimbie, wakakimbie kimbie, wakiliogopa jina la Bwana katika jina la Yesu.
ikawe fungu lao, wakawe na wasiwasi, wakawe na mashaka, wakakimbia kimbia, wakakimbia kimbie, wakiliogopa jina la Bwana katika jina la Yesu. Bwana, naomba mkono wako, ninaomba nguvu zako, naomba utukufu wako kwenye malango ya mwaka, kwenye miezi yote, kwenye siku zote, kwenye masaa yote, kwenye sekunde zote.
Bwana, naomba mkono wako, ninaomba nguvu zako, naomba utukufu wako kwenye malango ya mwaka, kwenye miezi yote, kwenye siku zote, kwenye saa yote, kwenye sekunde zote.
Bwana, simama pamoja nami, ukanibariki, bariki biashara yangu, ubariki genge langu, ubariki biashara yangu, ubariki kile nafanya, bariki kampuni yangu, ukabariki e Bwana, niletee wateja, niletee wateja, niletee wateja, niletee wateja, ukanibariki e Bwana.
Ee Bwana, simama pamoja nami, ukanibariki, bariki biashara yangu, bariki genge langu, bariki biashara, bariki kampuni, bariki Bwana, walete wateja, niletee wateja, niletee wateja, niletee wateja, ukanibariki Bwana.
Bwana, umesema wewe utabariki kazi ya mikono yangu.
Bwana umesema wewe utabariki kazi ya mikono yangu, walete mikono yangu mbele zako Bwana, naomba ukaibariki.
Naleta mikono yangu mbele zako Bwana, naomba ukaibariki ile laana shetani ameiachilia kwenye mikono yangu katika jina la Yesu, ikatoeshwe, ikatoeshwe na damu ya Yesu.
Roho shetani ameiachilia kwenye mikono yangu katika jina la Yesu, ikatoeshwe, ikatoeshwe na damu ya Yesu.
Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa afya, nimebarikiwa kwa amani, nimebarikiwa kwa uzima, kwa maisha marefu, nimebarikiwa kwa ndoa, nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa ndoa, nimebarikiwa kwa uzao, nimebarikiwa kwa vipawa na karama za Bwana, kwa utukufu wa Yesu.
Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa afya, nimebarikiwa kwa amani, nimebarikiwa kwa uzima, kwa maisha marefu, nimebarikiwa kwa ndoa, nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa ndoa, nimebarikiwa kwa uzao, nimebarikiwa kwa vipawa na karama za Bwana, kwa utukufu wa Yesu.
Mimi ninapendwa, mimi nakubalika, mimi nakubalika kwa jina la Yesu.
Mimi napendwa, mimi nakubalika, mimi nakubalika kwa jina la Yesu.
Ninaangaza, ninatawala.
Ninaangaza, ninatawala.
2025 ninainuka, ninaangaza, ninafanikiwa, ninainuka, nimefanikiwa, ninatembea ndani ya mwaka, nina afya njema, ninayo amani, ninayo baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nimemiliki baraka ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
2025 ninainuka, ninaangaza, ninafanikiwa, ninainuka, ninafanikiwa, ninatembea ndani ya mwaka, nina afya njema, ninayo amani, ninayo baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nimemiliki baraka ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Namiliki kibali, namiliki kibali, namiliki kibali, namiliki afya, namiliki amani, namiliki uzima katika jina la Yesu.
Namiliki kibali, namiliki kibali, namiliki kibali, namiliki afya, namiliki amani, namiliki uzima katika jina la Yesu.
Kila baraka ambayo ye Bwana ameweka mbele yangu ninaichukua, ninaimiliki kwa jina la Yesu.
Kila baraka ambayo wewe Bwana ameweka mbele yangu ninaichukua, ninaimiliki kwa jina la Yesu.
Nimebarikiwa, nimebarikiwa.
Nimebarikiwa, nimebarikiwa.
Kila atakayeniona ataniita baraka, kila atakayeniona ataniita heri, kwa sababu mimi ni mtoto wa Ibrahimu.
Kila atakayeniona ataniita baraka, kila anayeniona ataniita heri, kwa sababu mimi ni mtoto wa Ibrahimu.
Kila atakayenibariki amebarikiwa, amejibariki mwenyewe.
Kila atakayenibariki amebarikiwa, amejibariki mwenyewe.
Bwana, kila atakayenilaani katika giza ama katika nuru akavune matamko ya midomo yake mwenyewe katika jina la Yesu.
Bwana, kila atakayenilaani katika giza ama katika nuru, akavune matamko ya midomo yake mwenyewe katika jina la Yesu.
Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwenye familia, nimebarikiwa kwenye ndoa, nimebarikiwa kwenye uchumi, nimebarikiwa kwenye uzao, nimebarikiwa kwenye huduma.
Mimi nimebarikiwa, mimi nimebarikiwa, nimebarikiwa kwenye familia, nimebarikiwa kwenye ndoa, nimebarikiwa kwenye uchumi, nimebarikiwa kwenye uzao, nimebarikiwa kwenye huduma.
Nina amani tele, nina ustawi tele.
Nina amani tele, nina stawi tele.
Bwana ameniinua, ninamulika, ninaangaza.
Bwana ameniinua, ninamulika, ninaangaza.
Wako watu ambao Bwana amewaleta kwa ajili ya maisha yangu, wananifikia na ujumbe wa Bwana wanaufikisha kwangu katika jina la Yesu.
Yako ambao Bwana amewaleta katika maisha yangu, wananifikia na ujumbe wa Bwana unanifikisha kwako katika jina la Yesu.
Watu wabaya hawatakuwa katika njia yangu.
Watu wabaya hawatakuwa katika njia yangu.
Watu wabaya waliovaa ngozi ya kondoo na ndani yao ni mbwa mwitu wakali, toka, toka kwenye njia yangu, toka kwenye njia yangu, toka mbele yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Watu wabaya waliovaa ngozi ya kondoo na ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Toka kutoka njia yangu, toka kwenye njia yangu, toka kwenye mbele yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Kila mjumbe wa shetani aliye mbele yangu, aliyejificha, toka mbele yangu.
Kila mjumbe wa shetani aliye mbele yangu, aliyejificha, toka mbele yangu, napeleka utisho, utisho mbele yako, utisho mbele yako, naweka kabisa, naweka mpaka kati yangu na wewe kwa damu ya Yesu.
Napeleka utisho, utisho mbele yako, utisho mbele yako. Naweka distance, naweka mpaka kati yangu na wewe kwa damu ya Yesu. Maadui kazini, maadui kazini, walioko nyumbani, walioko barabarani, walio kwenye majumba ya ibada, wenye sura za watu walokole, kumbe ni mbwa mwitu.
Maadui kazini, maadui kazini, walioko nyumbani, walioko barabarani, walioko kwenye majengo ya ibada, wenye sura za watu walokole, kumbe ni mbwa mwitu.
Bwana, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao katika jina la Yesu.
Bwana, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao, ukanitenge nao katika jina la Yesu.
Ukakomboe uhai wangu na mbwa mwitu wakali katika jina la Yesu.
Ukakomboe uhai wangu na mbwa mwitu wakali katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Makofi kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Pokea utukufu Bwana.
Makofi tena kwa Bwana.
Haleluya, pokea utukufu.
Makofi tena kwa Yesu.
Asante Yesu.
Makofi ya utukufu kwa Bwana.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya.
Asante Yesu.
Achukue Biblia yake, fungua Zaburi 104. Tunataka kumpa Mungu tukufu. Tumefika kwa wale wenye Biblia. Nitasoma na nyinyi mtakuwa mkisoma nyuma yangu. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Mdomo unasoma lakini moyo ndio unaongea mbele za Bwana. Hakikisha ni moyo wako unaongea mbele za Baba yako. Amen. E nafsi yangu muhimidi Bwana.
E nafsi yangu muhimidi Bwana.
Mkono mmoja unaweza inua juu, mkono mmoja ukashika Biblia. Wewe ambaye hauna Biblia, inua mikono yote miwili kwa Bwana, au mkono mmoja weka kwenye moyo, mmoja uinue juu. E nafsi yangu muhimidi Bwana.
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 Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama,
Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama,
umejivika nuru kama vazi,
umejivika nuru kama vazi,
umezitandika mbingu kama pazia,
umezitandika mbingu kama pazia,
na kuziweka nguzo za orofa zake majini.
na kuziweka nguzo za orofa zake majini.
Huyafanya mawingu kuwa gari lako,
Huyafanya mawingu kuwa gari lako,
na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
na kwenda juu ya mabawa ya upepo.
Umewafanya malaika zako kuwa pepo,
Wafanya malaika zako kuwa pepo,
na watumishi wako kuwa moto wa miali.
na watumishi wako kuwa moto wa miali.
Uliweka nchi juu ya misingi yake,
Uliweka nchi juu ya misingi yake, isitikisike milele.
isitikisike milele. Ulifunika kwa vilindi kama kwa vazi.
Ulifunika kwa vilindi kama kwa vazi.
Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima,
Maji yalikuwa yakisimama juu ya milima,
kwa kukemea kwako yakakimbia, kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi.
kwa kukemea kwako yakakimbia. Kwa sauti ya radi yako yakaenda zake kasi.
E Bwana, yakapanda milima, yakateremka mabondeni, mpaka mahali ulipoyatengenezea.
E Bwana, yakapanda milima, yakateremka mabondeni, mpaka mahali ulipoyatengenezea.
Wewe e Bwana umeweka mpaka yasiupite wala yasirudi kuifunikiza nchi.
Wewe Bwana umeweka mpaka yasiupite, wala yasirudi kuifunikiza nchi.
Tena umepeleka chemchemi katika mabonde, zikapita kati ya milima, zikamnywesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu wazime kiu yao.
Tena umepeleka chemichemi katika mabonde, zikapita kati ya milima, zikamnywesha kila mnyama wa kondeni, punda mwitu kuzima kiu yao.
Kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao.
Kando kando hukaa ndege wa angani, kati ya matawi hutoa sauti zao.
Wewe e Bwana huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi zako.
Wewe Bwana huinywesha milima toka orofa zake, nchi imeshiba mazao ya kazi zako.
Wewe e Bwana huyameesha majani kwa makundi yake, na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi.
Wewe Bwana huyameesha majani kwa makundi yake, na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi.
Tena wewe e Bwana umefanya divai imfurahishe mtu moyo wake, aungaze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake.
Tena wewe Bwana umefanya divai imfurahishe mtu moyo wake, aungaze uso wake kwa mafuta, na mkate umburudishe mtu moyo wake.
Miti ya Bwana nayo imeshiba, mielezi, miti mikubwa ya Lebanon umeipanda wewe.
Miti ya Bwana nayo imeshiba, mielezi, miti mikubwa ya Lebanon umeipanda wewe.
Ndimo ndege wafanyamo vitundu vyao, na korongo na misunobari ni nyumba yake.
Ndimo ndege wafanyamo vitundu vyao, na korongo na misunobari ni nyumba yake.
Milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu, na magenge ni kimbilio la wibari.
Milima mirefu ndiko waliko mbuzi wa mwitu, na magenge ni kimbilio la wibari.
Wewe umeufanya mwezi kwa ajili ya usiku, jua latambua kuchwa kwake.
Wewe umeufanya mwezi kwa ajili ya usiku, jua latambua kuchwa kwake.
Wewe e Bwana umefanya giza kukaitwa usiku, ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu.
Wewe Bwana umefanya giza kukaitwa usiku, ndipo atambaapo kila mnyama wa mwitu.
Wewe e Bwana, wana simba hunguruma wakitaka mawindo, wakitafuta chakula chao.
Wewe Bwana, wana simba hunguruma wakitaka mawindo, wakitafuta chakula chao kwa Mungu.
Kwako e Bwana unakipa chakula kila kiumbe.
Unakipa chakula kila kiumbe.
Wewe e Bwana umefanya jua likachomoza, wakaenda zao, wakajilaza kwenye mapango yao ambako wewe umewatengenezea mahali pa kulala.
Wewe Bwana umefanya jua lachomoza, wakaenda zao, wakajilaza kwenye mapango mwao, ambako wewe umewatengenezea mahali pa
Wewe Ukampa ufahamu, akatoka asubuhi akaenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni.
Ukampa ufahamu, akatoka asubuhi akaenda zake kazini na kwenye utumishi wake mpaka jioni.
E Bwana, jinsi alivyo mengi matendo yako, kwa hekima umevifanya vyote pia.
Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, kwa hekima umefanya vyote pia.
Dunia yote imejaa mali zako.
Dunia yote imejaa mali zako.
Nafsi yangu inakuhimidi Bwana, nafsi yangu inakutukuza Bwana.
Nafsi yangu inakuhimidi Bwana, nafsi yangu inakutukuza Bwana.
Wewe Bwana umeifanya bahari iko kule kubwa na pana, ndimo walimo viendavyo visivyohesabika.
Wewe Bwana umeifanya bahari iko kule kubwa na upana, ndimo mlimo viendavyo visivyohesabika, viumbe hai vidogo viko vikubwa visivyo na idadi, ndimo zipitamo merikebu, ndimo alimo Lewiathani, huyo nyoka mkubwa uliyemuumba akamweka baharini.
Viumbe hai viko vidogo, viko vikubwa, visivyo na idadi. Ndimo zipitamo merikebu, ndimo walimo Lewiathani, nyoka mkubwa uliyemuumba ukamweka baharini. Hao wote wanakungoja wewe, wape chakula chao kwa wakati wake.
Hao wote wanakungoja wewe, uwape chakula chao kwa wakati wake.
E Bwana, hekima yako imeshinda yote.
Wewe Bwana, hekima yako imeshinda yote.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Wewe Bwana wapa chakula wao wakakiokota.
Wewe Bwana huwapa chakula wao wakakiokota.
Wewe waukunjua mkono wako, wao wanashiba mema.
Wewe wakunjua mkono wako, wao washibisha mema.
Wewe Bwana ukiuficha uso wako, wao wanafadhaika.
Wewe Bwana ukiuficha uso wako, wao wanafadhaika.
Ukiondoa pumzi yao, wao wanakufa na kuyarudishia mavumbi yao.
Ukiondoa pumzi yao, wao wanakufa na kuyarudia mavumbini yao.
Waipeleka roho yako, wanaumba tena, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako na waumba tena, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Utukufu wa Bwana na udumu milele.
Utukufu wa Bwana na udumu milele.
E Bwana, uyafurahie matendo yako, matendo yako.
Ee Bwana, uyafurahie matendo yako, matendo yako.
Ukitazama nchi inatetemeka, ukigusa milima inatoka moshi.
Tazama nchi inatetemeka, ukigusa milima inatoka moshi.
Nitakuimbia Bwana madamu ninaishi, nitakushangilia Bwana madamu niko hai.
Nitakuimbia Bwana maadamu ninaishi, nitakushangilia Mungu maadamu niko hai.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana.
E moyo wangu umuhimidi Bwana.
Ee moyo wangu umuhimidi Bwana.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana.
Utukuzwe maishani mwangu 2025, utukuzwe, ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako 2025 katika maisha yangu, katika familia yangu, katika kanisa.
Utukuzwe maishani mwangu 2025, utukuzwe, ulitukuze jina lako, ulitukuze jina lako 2025 katika maisha yangu, katika familia yangu, katika.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako.
Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako katika jina la Yesu.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Nafsi zetu zinakutukuza Bwana, nafsi zetu zinakuinua Bwana. Hakuna aliye Mungu kama wewe, hakuna aliye mwamba kama wewe, hakuna aliye nguvu kama zako.
Pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana.
Utukufu ni wako Bwana. Matendo yako Baba ni ya ajabu, ishara zako Baba ni za ajabu.
Hakika wewe ni Mungu wa kutisha, ni Mungu wa kutisha Bwana.
Umefanya mambo makubwa kwa mkono wako wenye nguvu, umeumba mambo makubwa kwa mkono wako wenye nguvu.
Matendo yako ni makuu, matendo yako ni ajabu. Watikisha milima, moshi watoka kwake, wapanda maji toka pa juu pake.
Nalitukuza jina lako. Uweza wako ni wa milele, nguvu zako ni za milele, uweza wako ni mkuu, hakuna aliye kama wewe.
Mungu mkubwa, Mungu wa ajabu, umekatisha mito katika bahari, umekatisha maziwa katika bahari.
Pokea utukufu Baba, kwa hekima yako umefanya viumbe vyote vikaweko. Kwa hekima yako na maarifa yako umefanya yote yakaweko.
Wewe ni Mungu mkuu. Umeamuru bahari isivuke mipaka, ilipanda milima ikapanda mabonde, ikateremka mahali pake.
Pokea utukufu na sifa Bwana. Ukafanya mnyama mkali atembee usiku, ukafanya mwanadamu mpole atembee mchana.
Bwana wa majeshi, umefanya makubwa ya Bwana wa majeshi.
Ni nani aliye kama wewe?
Wewe ni Mungu mkubwa.
Utukufu ni wako na heshima ni zako.
Viumbe vyote Bwana wanategemea chakula chako, wanategemea mali yako, wanategemea mali yako, wanategemea chakula chako.
Liinuliwe jina lako, libarikiwe jina lako. Asante Baba, utukufu we wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wewe ni Mungu mkubwa, wewe ni Mungu wa ajabu.
Ndio Bwana, utukufu ni wako.
Unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili utukufu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio Bwana, haleluya.
Dunia yote imejaa utukufu wako. Unastahili sifa Bwana.
Oh, oh, Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wa Baba, hakuna
Asante Mungu, asante Bwana, asante Bwana. Mungu kama
kweli Baba, hakuna
Mungu kama
Baba, hakuna
Mungu kama
kweli kweli, ewe Mungu Baba, hakuna
Mungu kama
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.